Guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lina. Team Tupige Story na Lina. Thank you for staying with us. So, for those who are new to my channel, please subscribe and welcome. So, leo tuko na msanii hapa. Tunataka kupiga story na yeye. Acha ajiintroduce alafu atuambie kile anafanya.
Hey, it was good. It's your boy Michael Major, kijana Nakuru, you already know. So, sijui mbona naitwa msanii lakini acha tujue ni mbona anaita msanii, eh? Anyway, Lina, thank you for hosting me. Niko locked in Nakuru. Keep it locked. Kumbuka Instagram ni _iconic_major. Manze mnifollow niwabaie vitu. Eish. So, Lina, niambie, what's up?
Sa hebu ambia watu unafanyanga nini?
Nafanyanga nini? Unataka niseme zile za Ukristo ama ni So anyways, what I normally do, tunafanya photography. We are like a crew. Unajua you can't do everything peke yako, si ndio? So we are like a crew into our Epic. Ni mambo ya photography, videography. Ukiwa na wedding hivi, ukiamua kwa msichana uko naye home boys na kuongelesha. Ukiamua kwa mdenge, unatuita if uko na birthday anything, unacheki. So photography, videography. Tunashutianga wasee ngoma. Hawa ni ndo wasanii, achana sisi wasanii. So those wasanii tunashutia ngoma. We do marketing. Yeah, unaweza angalia IG yangu, nafanyanga marketing and stuff. So yeah, sisi ni all round. Tunatangoje sisi ni wase all round. Alafu mimi ni extrovert mbaya. So that's what we do. Alafu pia sisi ni watu kupiga kelele sana. So yeah. Yeah. So what's up? Niambie Lina. Sema tupige story.
By kupiga kelele unamaanisha unaweza MC ama?
Si naweza huwa na MC. Like ukiwa na wedding kama last month nilienda MC. There's nini tulikuwa unajua Sobea, si ndio? Ngata. Nilienda huko this month date 4 kuna poolparty pia nenda kama MC. So ikifika ni vitu kuhusu kelele hivi na kusumbuana, niite. Niite my guy.
Mama unapiga kelele inakufaidisha sasa.
Lazima ikufaidie, unajua. By the way, ukiwa na ka talent hapo home, ukiona uko home unapiga kandurunduru hivi kamosheni hivi.
Kelele yako haiendi in vain.
Hebu nipigie mosheni mimi mbaya.
Okay, so kwa hizo kazi zako zote like una organize events?
And organizing events like tuseme unajua Nakuru si ja grow sana, si ndio? Hatunanga masherehe mingi Nakuru. So kwa wale wase wenye wako Vegas, wenye wananijua huwa anani DM, then if maybe anataka kuorganize, tuseme ni birthday ama ni baby shower, anataka venue cause najua venue most. So kama anataka venue huwa na plug, si ndio? Then tuseme let's say for example ni birthday, si ndio? Unataka nyumba, najua pa kutoa hizo manyumba, si ndio? Unataka nini, tuseme viti, food, pa kutoa keki, bla bla bla, pa kutoa drinks, si ndio? Na pia unataka hiyo birthday yako ikuwe na watu, I'm your guy. Like tuseme kama ni introvert, unajua kuna wale wenye wananga marafiki, then bash yako unataka ishike for once, si ndio?
Wana mabeshte.
Una DM, unaambia Major, niekee status, nitafutie watu, mimi nita make sure bash yako iko na watu. So that's what we do. Sisi tunakuorganizia, na pia ukitaka tukuletee watu, tutakuletea watu.
So una charge differently kutafuta venue na tu as in
Ni different. Unajua kuna vile tunaweza charge Arif, si ndio? Kuna vile tunaweza charge familia na kuna vile tunaweza charge strangers, si ndio? So kama mimi sikujui nakupiga tu bei yako toro safi una flex. Kama ni Arif na tunaongea mbili tatu naambia cheki Major. Major nitakubaya mtura jioni. Ah, sawa tusha agree, si ndio? So kila bei ni different, unaona? Tuna charge but as long as something kuna ka income kanaingia kwa pocket, flex.
Okay, so ukileta watu as in kama kuna watu ni expensive than kama hakuna watu unawaleta.
Yeah. Like niki grow up vile nimekuwa nikigrow hii kwa life yangu, vile nimekuwa nikimingle na say through photography na events, nimejuana na wase different sana, si ndio? Najuana na wase wa kila class. Ukisema unataka walimu kwa bash yako, mimi nitakuletea walimu kwa bash. Unataka walimu? Sawa, nitakuletea walimu. Like nimejuana na wase different. So if you tell me, hey, Major, cheki, mazi iko hivi msee, cheki bash yangu nadai tu maodi tupu ndo tunataka tu ka nice. Mimi nakuletea, hey, nakujazia maodi bro. Odi ah. Ukiniambia, hey, mazee Major nataka tu wase wana drive, wase ingia na magari hivi tu Mazda. Mimi nakuletea sawa gari, hiyo ina shida. Ukiniambia Major, cheki hii bash yangu mazee inakuwa mbwa, last year ilikuwa ufala, sasa hii this year bro, nataka madem tu. Si nitakuletea madem my guy. So mimi najua na watu specific. If you want these people, wewe niambie unataka nani, sitakuletea. That's what we do. Hii ndio marketing, yeah.
Okay. So unaweza sema ina range how much?
Si pesa mingi. Tu example ya nini? Ni nini inakaa boys? Ngoja.
Tuseme birthday, si ndio?
Eh, but
Birthdays, nyumba inategemea unataka nyumba yenye inakaaje. Kwa unataka kimansion ni expensive, si ndio? Ukitaka mansion ni from 8 10K hadi 15, si ndio? Ukitaka one bedroom, two bedroom, hivi three bedroom, hiyo ina range from 6 7, si ndio? Nakupea nyumba legit. Kitu ngafanya legit business baba, si ndio? Sasa nakupea kitu legit. Then after hiyo, from that unajua lazima nikule profit na the owner pia kule profit. Then ukiniambia unataka nikuletee wasee, wewe hata mimi sikuwa mtu mbaya. Wewe ukiniambia tu cheki Mejja, nitakuwa nakutumia ka bundles hivi daily hapo hivyo, tuseme kitu ka 3 so 3 so daily hivi, mimi sina shida, mimi ni mtu mpoa. Na ku hook up. So mimi si expensive because naelewa youths, unajua youths si kila msee ako na do. Si kila msee. So mimi naamiwa na semaje? Na nacheza kimimi vile mimi najua mfuko wangu inaweza kuwa sometimes ndio. Si ati nakutokea unakwambia cheki, Kinuthia. Hii ni 50K bro. Ah, tuanze kuongea ni finje yazi. Tuanze tu bei less tuelewana. Yeah.
Oh. So na ukiorganizia mtu place ni 24 hours ama ni kama ni mchana?
Lazima ikuwe 24 hours. Nyumba zote ukipewa unapeangwa na like nyumba zote zenye mimi najuana nao ni 24 hours. So hiyo ni kivyako unaweza niambia Mejja, mimi lazima nataka kupiga sherehe kutoka saa 4 asubuhi hadi 6. Juu home nitachapwa jioni nisipoenda, si ndio? Mimi nitaku make sure by 6 umetoka. But in real sense nyumba nimepewa 24 hours.
24 hours.
So it's up to you. Ukitaka kuifanya hadi jioni tukafunge, fit. Ukitaka kuifanya hadi che tuamke kati joga twende home, fit. It's up to you. But nyumba ni 24 hours.
Oh. So but hizo events zenye huwa unaorganize ni zile zenye unapea artists chance kuperform ama cause nime
Sasa hiyo ndio the main thing. Naona kitu naitangwa kujaribu ku support my youth. Unajua hapa hivi nje wasee kuna talent, si ndio? Juu kuna siku hata mimi fulani, kuna kasiku hivi nilikuwa kwa bafu, nikajistukia nimeimba.
Yeah.
Sikuwa najua kuimba, lakini bado bado hivi. Nikasikia nimeimba, nikaona ala, the boy can sing. So unaona? So watu kuna ni talents different different hapa nje.
Mm.
So like mimi nikicreate event kama ni birthday, nita reach out to my friend, kuna mabeshte najua wanajua kudance, ndio? Mara nyingi wanakuanga hapa hivi, wanapenda kuja juu ndio space poa ya Vegas, ndio?
Eh.
Ama church senye hakuna pastor. So msana ananiambia yeye, namwambia yeye ni aje Rich, cheki si niko na ka event hivi sikuja dance. Ananiambia hii poa. Utanishika ngapi mimi Mejja, hata ni punch hivi ni dishi kitu za hapa. So unaona hivyo hiyo design juu kila mtu ako na dose, nimekwambia.
Mm.
So naambia Rich wewe kuja tu dance, nitakushika ka punch. So msana pull up. So kama kuna this guy anaitwa Young Cool. Young Cool ni musician.
Mhm.
Anajaribu kugrow. Wanaimbanga na Kilundizi. So unaona like tule tuka market akapata ka opportunity ka kupenya. Tukaimba na huyu mwingine anaitwa Brayo Silwes, sijui kuna mjua Brayo Silwes wa Nakuru.
Mhm.
Also pia ni msa kuimba. Ako fit by the way, ni ametoa wimbo fulani hapo, go check it on YouTube, tafuta Brayo Silwes, inaitwa Fresh. Na what else? Watakubali waimba na anaitwa Jude Salma.
Mm.
So na wasi kama wako na like wako na mistari wanajua kuzichora, but sasa waja nini wana itangoje wana exposure.
Exposure.
So exposure ndio sisi tunajaribu tukienda, nikipata opportunity ya wedding namwambia cheki Silwes, hebu tokea hii wedding.
Mhm.
Anatokea juu mimi najua na sababu hiyo wedding anaimba kitu kwa hiyo sherehe.
Eh. Kwa wedding. Mm.
Kani dancer anatoka na crew yake wana dance hivyo hivyo, wanapewa kitu ya macho than kukaa home sana.
Mm.
So mimi kwa kila event yangu lazima ni make sure kwa contact zangu kuna kadansa fulani wa kuimba, kuna msee mwenye kunajua kuna siku anajidaingi unajua kutoa jokes, ndio?
Yeah.
So kuna pia lazima pia nawaambia, unajua stand up comedy, tokea. Hata kama atacheka bora alitokea. So hivyo lazima tujaribu kuempower our own people. Mimi hujaribu kuleta my friends closer hivyo. Yeah.
What of hao wasanii wengine wenye hawajui, like si kuna of course wenye wajui but wako within Nakuru?
Yeah, wako within.
How do you make sure wana participate kwa events zako ama bado hujafikia hapo?
Haya, what we do inakuanga kitu inaitwa poster.
Mm.
Poster muhimu.
Mhm.
Tukishaunda poster, then ni reach out. Unajua kuna these guys wa IG, tuseme ni appetizer, tuseme ni Mugweru na nani Banana Father.
Eh. Eh.
Kuna ile urafiki tunakuanga nao, si ndio? So when you talk to them mwambie bro, niko na ka event, when you poster kwa IG yako, si ndio? Sio si unajua kwa IG msata kwa like haya kuna event na siko Nakuru event. Na uzi boys namjua, sasa acha nitokea la mtu ananiambia ni aje?
Mm.
Si nimeona ka event hivi nini naweza tokea, si ndio? Hiyo design. So watu wanajaribu okay, unaona kaa okay kwa status, watu wengine wako wananijua, wengine wananijua, si ndio?
Eh.
But ukiweka msasa tuna hii namba, hii ni major, acha nimchapie, hey bro, na mimi wana naimba, mimi ni msanii.
Mm.
Hivyo design hivyo, hiyo lazima like kana growth pole pole, inaendea huyu inafikia huyu inafikia huyu, hivyo. That's what we do.
Oh, so kama ni mtu hujui mwenye hana namba yako, pia ajitume like akiona poster.
Pia ajitume. Yeah, akitokea tu ananiambia Mejja, unajua si hatuna time ya kubagua, mimi si Khaligraph Jones, mimi ni boys. Mimi ni boys. Sasa akitokea naambia Mejja mimi naimba nini, wana dance, ndio hizo video zangu, ndio YouTube yangu, si ndio? Mimi namwambia tu haina shida na mpush.
Eh.
Yeah.
So una nini, una organize events za gospel pia ama secular peke yake?
Sina ubad, lakini mimi si mse wa gospel. Lakini sina ubad. Mimi si mse wa gospel. But one organize iko ni secular, like mimi ni all round. Unaona? Ukiniambia kama niko na best fulani hapo kwa Tenje, ukiniambia bro, mazee mimi ni mse wa gospel na dai uniorganize ki gospel hivi, mimi nakushika ki gospel, mimi sina shida. Mimi nakushika gospel. Ukiniambia, alafu unajua sasa kuimba wengi wanataka kujifix kwa gospel since gospel ni kind of easier, si ndio? So mimi na fix kwa gospel.
Wewe.
Naambia bro, unataka kuimba story ya Mungu? Kuja. Na mfix, ndio? Ukiniambia mimi ni rapper, kata mimi najidaingi rapper. Oh, mistari mbwekse. Ah. So ukiwa na mistari mimi nakurusha kwa mistari, unacheki like tuna kila section mimi wanajaribu kucover, ikuwe ni gospel, ikuwe ni gengeton, ikuwe ni what, ntangoje anything, mimi nakufix, sinanga shida. Hata tunaweza fix what, tunaweza fix kwa gospel, secular, bongo kwa nini ya nini, kwa nini moja, like one event. So kila kitu iko covered, tuseme hivyo.
Okay, so unaweza mention nini places zenye una organizianga events within Nakuru, like kama ni kwa pool peke yake ama kuna halls zingine pia una organizianga events?
Within. Aya. Mara most ni hapa hivi theater. Kama tuko theater, unajua niko na I'm friends with some schools, ndio? So nini wenye nafunza, because pia nafunza scouting. So ukiwa shule unataka nafunzia scouts, I do. So like naweza ongea na mwalimu niambie I have this and this event, na kana naweza tumia shule yako, si ndio? Most of them wana agree, wananga shida, naambia haya kuja tu. So wana organize, tunaenda hiyo shule, tunatumia hall yao, tunajua niko na some friends wa speaker. So ukisema unataka speaker, mimi nitakuletea speaker. Unataka speaker bro? Full set nitakuletea speaker. Unataka MC nitakuletea. Like kila kitu iko covered. Uko unasikianga sasa wanaitangwa plug, unaona zile movie za London wale wakubwa wa cocaine. Si ndio sisi. So ukiniambia unataka nikupee, naweza kupea hall, naweza kupeleka hadi church. Kuna church niko na kama SK, mimi naendanga SK, mimi ni mtu wa SK. Lakini sikumbuki nilienda last week. Lakini mimi ni mtu wa SK buda. So kanda kani SK tunakupeleka SK. Kusema unataka tufanyie shule, shule. Kutaka ni field tunaweza enda study, ama niko na base nyingine. Niko na field nyingine fiti, kutaka ni maklabu. Najua watu wa klabu hivi tunapiga sherehe nakupeleka. Ukisema unataka kufanyia kwa nyumba, kinyumba TV empty ama iko like iko na vitu, si ndio? Sina ku plug in. Hiyo ina shida.
Okay, so nimekuwa nikipiga story na artists wengine na dancers wengine wa Nax na wanasema Nakuru hakuna enough events. Unaonaje hiyo story na as in wewe una hold events tuseme mara ngapi kwa mwezi ama mwaka?
Yeah, wenye alikwambia hiyo wako accurate. Hiyo ni kweli. Yeah, like hakuna events Vegas. Main reason mbona kuna events Vegas ni because watu like wase umess up. Unajua people, okay, kuna mayouth hapo nje wenye wanangi essence ya hizi events, ndio? Wanangi umuhimu wake. So like kuna wale zenye kunaweza kuwa na event wakuja au kazi yao ni kuja kuharibu. So unacheki hiyo kuharibu wenye sijui wanatokeanga sijui yeah, wanakuja sijui simu nini, mtu ametoka kwa simu, mtu hadi ameshaibiwa nguo, anatembea home na ngodha.
Wanaiba simu.
So unajua kuna si kama hao wenye wamefanya Nakuru ikajulikana, baadhi Nakuru inajulikana for such. So watu avoid kuleta events mingi Nakuru, they try to shift, si ndio? Wanataka kuleta Nakuru. So like so hizo events zimepotea juu yetu. Si ma youths hapo nje tuna than ku try kusupport sisi nini kusupport events zikujange Nakuru, tunaacha zinaenda Nai mingi, hazikuji Nakuru. Na shida ni sisi, like hiyo kutokana sijui nini nini, hizo ni vitu umess up. So events zinakuanga ni vile hazijulikani. Like sema mimi naweza make event, wewe utasikia tu siku fulani kulikuwanga na event, si ndio? Tumeenda Egerton, kaka ndio tulienda Egerton hiyo siku ya Color Fest. Watu wakawa wanajua ishaisha, na mtu anasema manze kulikuwa na Color Fest Nakuru. Shit, na nilikuwa na rangi kwa nyumba. Fuck. Sasa unaona? So like event inafanyikanga inaisha kama mtu ajui. Sasa hiyo nini like ipewi nini, ipewi exposure, like ipewi marketing vizuri. Kila mtu anang'ang'ana na anasema ah, event Nakuru, ah, huku nitaenda nibiwe.
Uibiwe.
Sijui tunaenda nisi, nitaenda nibiwe, acha tu ikaacha nikae na ikabambe yangu. Unaona? So hiyo ndio kenye imeharibu wasee. Like tungekuwa tunapigana support msana the event, tunachachisha, tunaleta wengine, tunachachisha tu like inaisha vizuri tunaenda home. Ingekuwa better. Lakini hiyo kuibiana kwa events hiyo ndio imetoanisha wasee.
Sa what do you think inafaa ifanywe ndo vitu kaa hizo ziishe, juu kuna kama hizo events za nai naonanga kuna bouncers, like kwani huku Nax hakuna hao watu?
Bouncer wako. Hey, bouncer. Watu wanakula vitu hapa nje. Niko na mabeshti hapa nje, kina Mata, kuna some guys hapa hivi Ruji. Those guys are eating. So wamesa muunga. Taka hey, cheki meja hey. Unasemaje bro? Wasa meunga.
The same thing applies to Nairobi, iko na mabouncers. Ni the same same people, si ndio?
Eh.
Shida ni Nakuru wewe ni bouncer tujakataa. Lakini bouncers wengi wetu pia wanasaidiana kuiba. So unaona like msanza kutoka ambia hicho hiki siki moja, sawa nitakunda kushika kati yako sawa.
Eh.
So like huku ni tusha nini washaona. Juu tunakuwa na security, tunaweza kuwa na nini na makarao kwa event na bado wasee wanaiba. Unaona wasee wanahepa sijui na fence nini.
Mm.
Hizo issues ziko. Sijui like kuna vile Nakuru wamejibeba. So me like ningekuwa much better if people wangekuwa wanajaribu consider the fact that hizi events ni fun, tuache some vitu zingine zinakaa mature like kubebana hizo mastaff ingekuwa inaisha, events zingekuwa, mimi niko very sure events zingekuwa mingi.
Mm.
Na kuna time Groove Awards ilikuwa inakuja Nakuru, Groove Awards ilikuwa inakaa mingi Nakuru, na hiyo ni juu kulikuwa na some peace, kulikuwa na hizi issues za ufalafala.
Mm. Mm.
Then sasa si maguys wakapatana na Timberland. Shia. Morio.
Na shati ya scout.
Na shati ya scout. Hey, wewe.
We.
Kukaza kuwa na issues. Like hizo issues zingeanza tungekuwa na events most Nakuru.
Eh.
Wasee wangekuwa wanajulikana jina, like ingekuwa na bamba tu. So hiyo ndio kitu inatu pull down.
So, do you think inakuaffect wewe kama event organizer hiyo issue?
Mimi honestly mimi inani affect because wase wengi unaona siku hizi like nikiunda bash usiku turn up ikwangi hiyo mzuri sana, unaona?
Mm.
So like tuseme kama kuna this day nilikuwa nimeunda camp, si ndio?
Mm.
Hiyo camp ilikuwa nafaa kurun for 2 days.
Mm.
So in my mind before, unaona before like nikiunda kitambo ilikuwa better cause hiyo camp ilikuwa inaweza jaa wase, so ikisonga, si ndio?
Mhm. Mm.
So imefika day event, I'm like tunapatana kwa event wase, ilikuwa wase sijui 23 I think, si ndio?
Mm.
Unajua sasa unafikiria like ai kwani kunaenda aje 23 aje na poster imetembea kila mtu anasema niliona poster, niliona poster. So then that later on unaongea na msee ako like hey Major, unajua mimi siko bad but singekuja hiyo place na nini, singekuja hiyo place na issue ya security kwa sikuwa na sure mazani zatoka bila simu.
Mm. Mm.
Mazani imagine simu nimeshika juzi, hebu check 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 hiyo simu nimeshika juzi, alafu sasa nikuje nibebwe. Check hizi mandula nimeshika juzi, hizi maviatu kuja nibebwe.
Eh.
Ai ngumu, singe make iza.
Eh.
Kaambia sasa shida ni gani? Eh, hiyo usiku masinge katoka mchana hivi. Juu usiku mazee sioni kaa. Unaona sasa hiyo issue imekuwa kind of a problem.
Eh.
Nakuru. Alafu sasa issues pia na makarao. Unajua okay, makarao wanafanya kazi yao, mimi sina shida na hiyo.
Mm.
But sasa unajua kuna venye saizi wamebeba wa mayouths.
Eh, wana eh.
Like huwezi tembea tu town hata kama umeng'ara aje uonekane wewe tu uko tu fit, unakaa tu mwizi. Like, kuja. Hebu kuja. Have your bag. So unaona hata kumbe Biblia ndani, pastor ni Biblia, fungua tusome.
Eh.
Unaona?
Eh.
So like hakuna sasa tunaona different sana. Hiyo ndio shida. So like sijui vile tutashughulikia hiyo, but hiyo imekuwa kind of a problem. If hiyo inaweza change the wizi and stuff ya makarao watatulia. Juu makarao hawezi tulia if the wizi and stuff inaendelea. Sijui msee amedungwa sijui kisu wapi wapi.
Iko eh. Mm.
Sijui yani mtu anatoka tu shoots vizuri ama ka club, then kwa giza hivi tukacha kashingo leta hiyo simu.
Mm.
So hizo vitu ndo zinaharibu like tuseme acha nitumie the term maendeleo or stuff, ndio?
Mm.
Hiyo ndio inaharibu. Like tungekuwa tu na umoja fulani hivi, like kani sherehe tunapiga vile wasanii wanapiga sherehe afu anaenda. Unajua hiyo ndio inabamba nao, like wanapiga sherehe afu anaenda, afu tunaibiana huko barabara, si kwa event.
Eh. Mm.
Ya bro, cheki ni aje. Ni aje Kevo? Hizo ndula ni kali lakini tupige kwanza sherehe sawa. Tukitoka hapa hizo viatu ni za mine sawa. So ingekuwa pia si tuko hivyo, ingekuwa much better like at least unajua tu wenyewe nikitoka hapa sina viatu, acha nivange slippers, kama sio slippers, nisaidie slippers mbili.
Eh. Ungekuwa unajua vile utaenda.
Hizo si zangu sasa. Unamfungia au ungeambia na pepa ndo tukitoka hiyo utembee. So such ingekuanga hivyo, ingekuwa much better, lakini sana Nakuru kind of tough.
Eh. Okay, so do you think corona imeaffect pia bado hizo stories za kuorganize events?
Corona bazu. What? Oh yeah. Before, okay. Corona ilikuwa mi kai corona kai. Ni sawa tu. Unajua corona ingekuwa mtu kai, corona ingekuwa mtu ati ndio corona anatembea kwa bandule corona. Angekula vita. Unajua corona ile like I remember corona ikianza ilikuwa around Feb, si ndio?
Eh. Eh.
Ndio ilikuwa last year Feb.
Mm.
Ikianza nilikuwa namaliza university, si ndio? So nikimaliza uni hivi, I'm like naambia kuna my guys hapo kina Max, Dope Kid na nani Trap.
Mm. Mm.
Naambia cheki my guys iko hivi. Mimi na plan tunde kibashi hivi kisherehe. Unaona aje iko siko fiti sawa. Iko camp. Camp iko fiti, camp iko sawa. Then like a week, si ndio? Imeshapita, so imebakisha like around 3 days camp in nice. Hey, then kidogo there goes your boys corona in the building. Ting, ting, ting. Sasa corona ishatokea. People are like, hey, Major mazee kuna hiyo ugonjwa zenye imetokea mpya mazee, mimi siwezi and stuff, mimi siwezi. So hiyo ndio ikakuwa trend.
Mm.
Ukiweka event mi siwezi, manze Meja, kutakuwa na watu wangapi? Ah, manze watu watakuwa 50. 50 ni wengi bro. So weka hata watano. Mbia watano bro, kwa ndani church tutano aje. So like kwa sababu kwa naogopa ogopa hiyo story ya corona imefanya events zika shut down kabisa. Like unaunda event kila msee ni manze corona tricky. Na wenye wanatokea, wenye wanasema ati like event gani tunakuja, corona ikue sikue ni maodi. Sasa tena ibambi. Ambia manze tunakuja. Anambia, nani wanasema wanakuja?
Mawedding, eh.
Si sisi mbwekse bro. Anambia si bro. Si kwa. So unaona? So like events zilikuja zikapotea and stuff. Juu ya corona iliguza pakubwa. Nyewe ilifagianga ikapunguza say hadi ku nini hiyo tamaa ya kuunda event ikaanza kubo tu, like watu wakaanza kudisperse and such.
Yake. Okay, so do you think kama mtu anataka kuanzisha kuorganize events, unaweza mwambia inalipa ama?
Lakini pia nitegemea na exposure yako. Huwezi tu anzisha event kejani hapo na kifagio. Lazima ni kutricky. Juu ukitaka kuanza unaweza, unajua event ndo uanzishe, lazima uangalie pia circle yako. Unaangalia I have this friend, niko na urafiki na event yako nataka kukaa ni event gani? Juu kama ni event ya kesha, unataka kuanzisha mpaka kesha, nini kesha hapo church, hiyo ni rahisi. Ni kuongea tuna pastor mbili tatu, pastor, unatumia hiyo church yako jioni? Ah, zizi. Sasa nitapula kuna mambo hizo nataka kuomba. Hizo ni rahisi ndio. Lakini unataka kuweka nini party, unataka kuweka Color Fest, hizo lazima uangalie circle yako. Lazima ucheck profit kwanza, hiyo ndio ya kwanza. Usi mtu anzishe, mi nikifanya events, mi event kwangu nafanyanga juu ya fun na kaina leta do, si ndio? Lakini sasa ukitaka kuunda event na hujaifikiria vizuri, like hujai think through uone itakusaidia aje, circle yako iko aje, uko na wase wa speaker, uko na marketers wenye wakisema hivi, hey, cheki bash kesho, tunatokea. Lazima uangalie skao. So kwa una wase kama hao, usijisumbue kwanza, tafuta hiyo circle. Wase wenye wanakuanga exposed vizuri, wase kuna hii, huyu kuna hii, huyu kuna hii. Tukisema ni movie night, wase wakuje ni siku tu ya movie, huyo boys amelipia Netflix. Angalia hiyo circle, like angalia tu circle yako. Ukiona circle yako iko poa na wase wa sherehe sherehe, changamka.
Aya, sasa back to hiyo story ya photography.
Yeah.
As in mnafanya photography zote indoors, outdoor ama ni outdoor peke yake ama zote zote?
Sasa sisi photography, okay, acha kwambie, unaona photographers most either ukuwa unafanya indoors ama outdoors, utajipatanga unafanya zote because your client atakuwa like, hey, manze Lina jana ulinipiga ndani ya nyumba jana na towel, si tutoke leo hata kwa kanyasi nyasi. Sasa unaona umeshaingia outdoor. Hivyo ninakuanga. So pia sisi tulikuwa na concentrate sana na nini outdoors, ndio? Like streets. Tunaona wasee rendi hapo kwa street hapo shasha, si ndio? Basi nafika mahali msee ako like, manager Meja, mamangu anauliza kwanza mpiga picha kwako kwa nyumba ajisikii kuja nje. Sasa unajua ushaanza indoor. Hivyo ndio umeanza indoor. So we do both, tunafanya indoor na outdoor. Na bei yetu si mbaya. Imagine 3 soap cha 10 na tunakufanyia kitu kwa hebu enda kwanza kwa page, check at Wayne Epic. Angalia uchungulie kwa page hapo hivyo uone vitu mbili. Hata najua utaona dem yako, I'm sure utaona dem yako. Alikuja shoot bro. Picha mbili tatu. Then you tell us what you think. Lakini sisi tunafanya kitu quality legit. Indoor, outdoor, ukiwa na wedding, vile nakwambia ukiolewa tuite. Sherehe hivi ya kula kula. Tukule kwanza afu tuite. Sawa, tunakuja. So anything tuko there.
Okay, so how do you charge ya birthday na baby shower na hiyo wedding?
So like shoot zetu kama ni event, like unajua baby shower, nini baby shower, birthdays tunahesabu ka events ndio. So event huanza 25. Event ikuwe ni any, tunaanza kuongelea 25. Uko na birthday, sawa, tunaanza na 25 because tunajua hiyo birthday hata kupiga keki picha na wewe peke yako unaambia check check, songeni hivi tunataka huyo mwenye birthday na cake. Haya songeni, haya sawa sha. Haya, so unaona tunajua lazima wengine watakuwa Meja hapa hapa hapa, haya sawa Meja hapa, check check, nikichuna keki hapa. So unaona tunajua lazima watakuwa. So what we do, tunaanza tu na 25 row safi. Then from hapo ijiongee. Utaambia saa manzi 25 manzi Meja si ni mingi, simu nifanyie na 3K. Sawa. Unaona, so but inaanza 25, baby showers inaanza 25, inaitwaje, birthdays 25, anything yenye inakaa event ikiwa hata ni kwa poolparty hivi inaanza na 25 tukisonga mbele. Then these normal shoots ya uko peke yako ni 3 so 300 only ukiwa peke yako. Like ume pull up kwa hapo tu, check Meja. Niko hapa hivi kwa nyasi nyasi man. Nimevaa swag nyingine mbaya, hebu tokea. Nishike hata mbili. Unaona? Hiyo ni 3 so. Yeah.
So pics zako wewe huwa zinatekiwa na Wayne Epic?
Wayne Epic. If you mazi hebu msikose kwenda kwa Wayne Epic, check Wayne Epic.
Tutaandika hapo chini.
Inakuanga, oh, alafu ni rende ya mtu tatu, si Wayne Epic ni inakuanga the name ni Wayne Epic but jina ni different. So ni Wayne Epic, Tyler, sijui unajua Tyler.
Tyler.
Tyler, And Major. Hivyo watu watatu ndio tuna support Wayne Epic.
Mhm.
So that's a three what? Three musketeers, ama three picha tears. So that is us. Ni wase tatu. Hatunango basi, ni watu wazuri.
Mhm.
Just call us anytime. Tunako picha, namba zetu ziko hapo. Una pick tu namba hapo hivyo. Kama maybe unataka kutuita sleepover tukupige picha kwa bafu.
Unaweza sema namba ya yenye unapatikana nayo kwa photography, like kama
Oh, photography. So namba tunapatikana nayo ya the Wayne Epic, the main number ni 0799669948. Sawa? 0799669948. Hiyo na Wayne Epic. Hiyo sasa ni general. Hiyo sasa ni unahitaji photographer urgently, si ndio?
Eh,
Then my number ni 0792958604 major. 0792958604. Hiyo ni yangu. Yeah, later on nitawapea Tyler. Sijashika vizuri. Ya Tyler ni 0795 something, but Lina ataiweka hapo mahali chini muone pia Tyler.
nitaweka.
Yeah.
Okay. So do you model?
Sijui mbona unauliza hii swali. Unajua ni nini, eh? Huwa si model. Si model, but niko na mabeshte wenye na model wengi. Like niko na friends wenye na model, but mimi I don't model bana. I don't model. Na sijui mbona mnaniuliza hiyo swali by the way.
Sa mbona umodel na unavaanga like vile wewe unavaa? Ndio maana tunadhani una model.
Napenda kudress ya photography. Unaona like photography nimemeet wase different kwa through photography.
Mhm.
Wenye like msee amevaa fiti, boys amevaa fiti, unaona udem amevaa fiti. Unaona ma designs mpya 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 mpya, so ukienda home wewe ni kuiba, tunaona okay, wewe boys amevaa toja white, check iko wapi, iko wapi white.
Una mix.
Naambia hebu check nishike hiyo shati. Ilikuwa shati nishike hiyo shati. So najipatanga like nikivaa niliona msee amevaa, nivaa yule msee alivaa, si ndio? Najipata niko na look moja kali, nikitokea hivi, meja meja, hey bro, una model?
Mm.
Naambia hapana bro, si model. So hiyo imekuwa issue sana sana model, but si model, ni photography, ni hiyo tu experience ya photography imefanya msee anajua kuvaa, like una lazima drip yako inakuwa drip sure, au batishi hiyo drip because ya photography. Maana unapenda, mnafahamu mpende photography.
Photography ni poa.
Yeah.
Kuna mtu anakudress ama unajidress?
Ah, hii ni kitu ya kijani bro. Hii ni kitu tunakula na kashati cheki. Okay. Unaona hiyo bado. Hii viatu hapana. Ngoja. Hii ni kitu ya kijani tu una like unajua kuna vile msee ana grow.
Mm.
Ukigrow ukipenda kudrip, drip yako inakaa difference ndio. Wewe unavanga hivi, unaona unavanga hivi. So nachungulia hii, nachungulia hii, unapata ideas, unaona. Alafu unajua mimi napenda kuona movies za black nini, Black American sana ni kwa pale kwenye Netflix.
Eh,
So nikiona like hizo movies napatanga ideas, unaona hii swag na hii swag ni kali. Ah, niko na hii swag. So navaa hivyo, unajua kublend nazo.
kublend.
So that's what I do. Najivalia tu kejani tu mos mos. Pole pole bila haraka.
Okay, so hiyo sasa tuingie kwa marketing. Umesema unafanya marketing. So una market as in within Nakuru peke yake ama country mzima?
No, nini yangu like unajua marketing yangu most inafanyika na simu, si ndio?
Mm.
So my phone inakuwa kama duka. Like tuseme if you have something you want to sell something, ndio kiniambia hey Major, nataka kuuza hii TV. Nitafutie customers, ndio. So mimi naipost na kuwekea kwa on nini status, since napata views most na kuwekea status. We kazi yako tu ni saa kutulia nikwambie cheki, Kinuthia. Leta hiyo TV town bro. Leta hiyo TV. Ndio kuja nipe kati yangu, si ndio?
Mm.
That's what I do. So mimi nakumarketia ikuwe ni WhatsApp ama ikuwe ni Instagram, my page. Those two things zinafanya biashara mbaya. Yeah.
So how do you make sure as in mtu unamarketia ni legit? Juu unajua saizi kuna hizi businesses fake. Mtu ana market as in anauza kitu, then ukibuy maybe online hadeliver.
Yeah.
So how do you make sure ni
Oh, sasa hii ndio difference ya wase wenye wanafanya biz yao na mimi. Unaona mimi what I do nikifanya marketing, I'll make sure mi mwenyewe najua like seme for example sikuwa nakujua, si ndio? Then uniambie like, hey, niaje Major, nataka uni marketie something. Uniambie hiki nataka unimarketie, seme ni TV, si ndio? Haya, mimi nikupige marketing, si ndio? But before nikupige marketing I'll be like hii TV itafika aje? Like sasa seme nimeweka kwa status leo. Then the next day msanii niambie Major, nataka nini? Nataka hii TV kwa nyumba usiku nataka kuona news. Sasa nataka kuiona, si ndio? So mimi nita make sure si tuliongea na umse. Najua sasa wenye wanani DM wana comment trust, so watakuwa like ananitumia do, si ndio? Akishanitumia do, mimi sasa nafanya the second step. The second step naambia mwenye hiyo TV aniletee hiyo TV. Mimi nimpe do. Sasa mimi kweli like lawama ibaki kwangu. Sasa nimeona ndio hii TV, tunafinya okay.
Hii kitu inawaka bro, hebu weka flash. Hebu weka flash. Inadu, it's doing movies, ndio.
Eh.
Nikisha confirm sana napigia mwenye kwa nataka TV naambia. So let's agree, unataka kuja TV ama sema kama ni wa Vegas, ndio? Tunapatana town na kupea TV, but kama ni wa Nai, juu mara nyingi pia nafanya business na Nai, ndio? Na make sure hiyo like niko na this Uber drivers marafiki fulani watakuwa na personal, mara nyingi wanaendanga Nai, ndio? Wanafanya shift ya morning ama jioni. So naweza make sure by morning nimekuwekea kwa gari, then imefika jiji na anakupigia mwenyewe juu ni maarifu, ni mwetu atakuja jioni ananiambia Mejja, ile TV ilikuwa fiti by then. Niliona nimefikisha, si ndio? So niko na such people. So what na make sure everything yako yenye tunafanya marketing imekufikia. Yeah. Legit business baba.
Okay, so okay, kama mtu anataka kuingia kwa marketing.
Ukitaka kuingia kwa marketing, hiyo utaangalia nini?
Eh.
Juu marketing huwezi anza tu ufala. Marketing inatakanga marafiki, like marketing inatakanga circle. Na yule nilikuwa nimeongelea circle. Unaangalia unataka kuanza marketing but unajua kina nani? Unataka kuuza nini? Like unataka kuingia line yako ya marketing inataka kuwa which type? Unaangalia circle yako, okay? Unajua like your phone, uko na wale wase sure, uko na views sure, uko na wale watakuwa like na dai, nilikuwa na dai, si ndio? Uko na page yako hata kama ni Facebook kama ni IG, uko na page sure yenye unajua wase wako okay with it, si ndio? So lazima before uanze marketing, hata ukiangalia wase most wenye wanafanya marketing, hata sana sana ama soshi, ni jua wako na wase wengi kwa page yao. So huwezi anza tu marketing like hapo, leo niko na views 10, nice, nice, nice. Hauna IG kuna watu 35. Lazima ukuwe na uko na say yenye uko sure yenye ukipost watu kama 10 hivi 12 wataulizia, Mejja, hii iko wapi? Naweza ipata aje, vitu kama hizi, ndio? So before uanze marketing, angalia circle yako, angalia exposure yako, alafu uangalie uju like hebu jipige tu nini kamkutano kando hapo hivi ujiulize, how you good na wasee, like kuongea yako na wasee iko aje? Because marketing huwezi fanya kama hujui ku nini, hujui kuongea na wasee.
Kuongea na watu.
Juu unaweza pigwa kiraka vibaya sana. So lazima ujue kuongea na wasee na ujue venye kitu inaweza fika wapi ama utaipata wapi, like that. Yeah.
Saa as in, sijui niseme unaweza ambiaje, like unaweza ambiaje artists within Nakuru, like maybe msaidiane, si artists pia wanaweza saidia event organizers ku organize events.
Yeah. Yeah.
So as in unaweza waambiaje, as in steps zinaweza take kusaidiana na nyinyi ku organize events ndo msaidiane, like juu both wana, hata wana grow na pia wewe kama event organizer una grow.
Yeah, so like for instance, sahi we have ni unajua Guzman Teddy wa Mbogi Genje, si ndio? And we have Masilva on our side. So unaona nini? Kuna event tuko nayo ya poolparty, Slip and Slide poolparty inafanyika Limuru, date 4, December 4th. So like hiyo unaona hiyo nini, hiyo DRIQ Events ni kampuni ya seven people, si ndio? Mimi, DJ Kendrick and some other members akina Warren, Barungu, Jennifer. There we have some people hapo hivyo. So wenye tulianza nao, si ndio? So what we do, tunakuta unajua tushasika jina yetu kashajulikana nice, ndio? So when we want to make an event, tunakuta some nini, some few artists wenye tunaona wako na kwambiaje, wako na power ingine yenye wakipost mahali italeta wasee, si ndio? Sasa unajua tulikuta Masilva kaongea fiti, unajua Masilva ni msempoa, alituambia hadi nini mambo ya bei hata kusumbuana. He was like, mazee mkisort tu fare yangu nifike huko hivyo nikule tu smart, mimi sina shida, mimi nita perform, unaona? So once Masilva go down for it, unampea poster, unamweka kwa poster, yana piga shout out. Kisha piga shout out, wasee washaona Masilva ameweka hii tutatokea, si ndio? Bonga na Guzman hapo dakika mbili, Guzman kwa sawa amesema manze mimi bora tu accommodation nini, si ndio? So steps hata si ngumu, ni ile tu kujituma, unaambia tu msee, lakini unakuwa usipige mtu na base kama yuko sure. Piga base sure, inaitwa legit business. Unaingia hapo msee unamwambia ni unampea steps, unampea steps ki msee unajua na like unajua kwa unasema ndio mtu asikushuku, msee asikushuku like hey bro, unaongelea nini bro? Unajua unasema nini? Kampuni si yenu. So like kuna sisi tulimkuta, unamkuta unamwambia ni aje Guzman, tuko na hii event ya tulikuwa tunataka tupige support. So kitu cha kwanza ni unajua kila artist anataka kujua profit na profit aje, si ndio? Na unajua pia si watu wanaangalianga profit, wengine wanaangalianga like audience na exposure yake.
Audience.
Sasa tunaona like manze yenyewe hii ni niko na ngoma mpya naweza warushia hapo hivyo nje kama kiintro, wacha nitokee. Siko na say, iko na say. Sasa unakuta msee unakuwa honest, unaeka una nini, una put vitu zako unakwenda kuongelea on the table. Mna discuss 1 2 1 2 bei, unaambia ni hivi na hivi tutakusort na hii. Akishajua nini kila kitu iko perfect na humuingizi nyasi, uko sure sure. Kila kitu inakuwa fresh, inakuwa very easy. Unakuwa tu honest na business yako.
Okay, so tunaweza kupata aje kwa social media?
Yeah, so nini, account yangu IG ni _iconic, iconic_major, sawa, _iconic_major. Hiyo ni Instagram. My number nishawapea ni 0792958604. That's my number. Wapi wengine?
Facebook.
Facebook ni Iconic Major ama Iconic Michael Major. Twitter Iconic Major. Yaani, unaona kila mahali ukienda tu Iconic Major tu hivi tu uone, hata kutaona imetokea kwa mlango za church, huyo ni mimi. Huyo ni mimi. TikTok Iconic Major. Yaani niko kila mahali Iconic Major. Hadi kwa simu ya demu yako usikini Iconic Major.
Okay, so unaweza ambia aje mayouth huku nje, as in wenye wanafanya okay, si business but hizi stuff zenye unasikia wanaiba, like hawafanyi vitu tu as in wapati do na jasho yao.
Yeah. Unajua like kila msee anatry kufanya something apate do, unaona? Si easy. Kila msee ako na njia yake ya kupata do. But some ways inakuanga kind of tricky because okay, unatumia njia yako ya kuiba. Unaifanya fiti for some 3 weeks, 4 weeks, then Yesu ndio huyo pia anatokea hapo na nguo yake na kuchapa rad days fulani hapo hivyo na kama mafuta, unaona? So like than kuiba, unajua like kitu nikuja kujua wezi wako na exposure fiti. Unajua wezi wanajuana ki mbwex. So like wezi wanajuana. So like imagine mwizi mmoja amue, manze nasi niunde sherehe. Kila mtu atakuwa, manze mtaunda sherehe. So ona yeye already akisha like akiunda sherehe, aache nini, aache story nyingine, ataunda do sure. Atakuwa like sasa hii sherehe itakuwa hivi manze. Haya sasa we Kim unakuja na mashash sawa. Haya utakuja nizo ma drinks alafu wase watu 3 so 3 so. In the long run, I mean in the end of the day mko na pesa sure. Hii ya ku nini like kuiba stuff and stuff ukwangi sure nayo cause unaweza enda kuiba then hiyo day ndio siku yenye msee alifunga bike na kifuli katai kusonga ndio umepatikana. Tereng. Tereng. So unaona? So like mimi na prefer fanya something constructive yenye haufanyi ukitense. Unaona ile kitu unafanya ukiwa tu free. Unaona mimi nafanya vitu nikiwa free cause najua sifanyi kitu itaniletea shida, si ndio? Unafanya kitu ukiwa free, uko tu sure siendi kuiba, so niko poa. Naunda event, sawa. Niko na wase wamenichunga vizuri, fresh. Like unafanya kitu uko sure in the long run itakuletea do, lakini hujafanya in a way that utabaki ukiwa guilty. Unaona? Umefanya tu kitu smart ikaisha, uko na do, umevaa fiti. Una flex tu like circle yako iko sawa nini, unaona unajulikana poa. Kujulikana yako si mbaya, ni poa. Unaona zile jina yako ikijulikana vizuri, si watu wasemange, aya ya, huyu ni Major. Fuck manze, mzee ni mwizi. Wewe. So no, huyu boys unamjua manze, huyu boys unamjua. Unaona sasa ukiwa na jina kama hiyo sasa itakuwa like hata niseme kama niko home. So like unaenda home unaambia mamako like, so mom, nilikuwa nataka kuweka event ya birthday. Oh no, unataka kuweka event? Lakini nataka kupangiwa no boys. Mgani? Huyu anaitwa Major. Kocha. Huyu ai, huyu niliona akipigwa rungu town. Huyu ni mwizi. So like once ushaharibu jina huwezi make it, si ndio? So hakuna jua haribu jina. Wewe fanya tu kitu legit, business yenye honest, unapewa say steps, unacheki. So once unafanya kitu honest, unafanya kitu na steps na ni kitu in the long run, at the end of the day haujishuku, like hauyuko stressed, like kujificha wapi.
Yako guilty.
Hiyo business iko sawa. Yeah.
Okay, saa I think tumemaliza. Saa ambia watu wa subscribe.
Yeah. So maze, don't forget to subscribe and Linah Angel. Like, unajua handle yake? Yeah, Linah's Angel. Make sure you subscribe to her handle. Alafu ukizubazuba hivi kiasi ufike pale kwa handle, kumbuka it's your boy Iconic Major. Niko na kaitu pale kaja grow kametulia tu pale pole, si something nashinda. Mimi najua ni mtu wa IG sana. So unaweza pitia pale, you can spice up, ugote watu kiasi. Don't forget Linah's Angel, usubscribe. Alafu mnipigie, cheki. Sikuli Apple solo, mtaxi ndo kule kitu.
Wakutext pia WhatsApp.
Anyways, Lina, thank you. Keep it loud.
Welcome.
Sawa, mazika sawa ni Iconic Major social media. Namba mshapata. So when you need something, ikuwe ni photo shoots, ikuwe ni mtaji usaidizi, unataka kufanya events ama unataka to hang out. Niko na business fulani ya nyama choma hapa hivi mbele. Sijui kama napika nyama ukweli, lakini inakuwa tamu. So when you need us to hang out or anything, you just holler. I got you. It's your boy Iconic Major. Keep it locked.
Okay, thank you. So guys, that's all for today. Don't forget to subscribe. Thank you for staying with us till this far. Till next time, bye.